Yeah, sasa weekend hii msanii wa Bongo Flava alikutana na watu mbalimbali pale nchini Nigeria. Of course Jux yeye ni miongoni mwa watu ambao walitumbuiza pia. Hii ni baada ya Jux pia kushiriki kwenye Nigeria Biggest Cancer Awareness iliyofanyika jijini Abuja nchini Nigeria kwa lengo la kuhamasisha mapambano dhidi ya saratani na kuongeza uelewa kuhusu afya ya jamii. Jux alishirikiana na watu mbalimbali, hata pia yeye ni miongoni mwa watu ambao walivaa t-shirt ile ambayo ilikuwa imeandikwa Walk Away Cancer. Umeona bwana. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo Jux alivifanya ni kutumbuiza, lakini pia kuwa sehemu ya kutoa elimu jinsi gani ambavyo watu wanatakiwa kuishi. Lakini vitu ambavyo viliwavutia watu wengi pia ni Jux kukutana na Davido pale Nigeria pia. Lakini mbali na hivyo pia Jux kupitia ukurasa wake wa Instagram pia aliwashukuru mashabiki ambao walijitokeza pale Abuja, lakini pia akawaahidi kwamba ataenda kutoa burudani nyingine pale Lagos, kwa maana yeye atakuwepo pia pale, lakini pia mpaka mwezi Disemba pia anatarajiwa kutumbuiza pale nchini na Nigeria. Sasa wakati Jux anakuwa gumzo weekend hii na hiyo taarifa ya kutumbuiza hapo Abuja, miongoni mwa taarifa ambazo hii leo pia zimewagusa watu wengi ama zimewavutia watu wengi pia ni kuhusiana na msanii huyu wa Bongo Flava Jux kushare video katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anazungumza na nyota wa Nigeria Big Wizzy maarufu kama Wizkid Ayo kwa njia ya video call. Sasa katika mazungumzo yao Jux alimuuliza Wizkid ni lini atakamilisha upande wake wa kazi, ambapo Wizkid amesikika akijibu soon, yani hivi karibuni. So hii ni video ambayo Jux ameishia hii leo na imewagusa watu wengi sana in terms of followers pale Instagram wameonekana kupenda hiki kitu, kwa maana ya wale ambao wanamtakia mema Jux wanahisi kwamba ndio mwanzo sasa wa safari, kwa sababu tumeona the way ambavyo amekutana na Davido pale, alafu anakuja pia anazungumza live video call na Wizkid. Inaweza kukuonesha ni kwa kiasi gani ambavyo connection za Jux Nigeria pale zimeanza kulipa ama kupiga hatua. Lakini hii hapa ni sehemu ya mazungumzo yao kati ya Jux pamoja na Wizkid. Sikiliza the way ambavyo moment ilikuwa.
Good. Let's keep chilling. Oh, bro, it's not. We are waiting for you now. When are you finishing everything? Soon. I understand. All right, my brother. So, cheers, bro. One love, my brother.
Yes, so huyu ni Jux, na hii pia ni unaweza kusema ni habari njema pia kwa mashabiki wa The African Boy Jux, wakitarajia kolabo hii kubwa kutoka kwa wawili hao wa muda wote kuanzia hivi sasa. Kwa hiyo unaweza kusema na Tanzania to the I mean Jux anazidi kutawala pale Nigeria, na watu wanaanza kumwamini kwamba Jux huenda ikawa inachagizwa zaidi na yeye kufunga ndoa na Priscilla, lakini yote kwa yote kazi ndiyo ambayo inaongea na ina maana kwa maana kazi zake pia zinafika mbali na watu wanaona kile ambacho anakifanya, na ndio maana imekuwa easy pia hata yeye kupata na namba ya Wizkid pale WhatsApp wamechat kwa kupitia video call. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimewavutia watu wengi sana. Kwa hiyo kama ni walichat kwa video call ama ni kupitia Instagram ama ni WhatsApp, basi yote inakuonesha ni kwa kiasi gani ambavyo watu pia wamekuwa na ukaribu mkubwa sana na wamekuwa wakiwasiliana mara kwa mara. Kwa hiyo in terms of kwa wao kuzungumza kupitia hii video call inaonyesha ni kwamba sio rahisi pia, kwa sababu wewe pia unaweza kumcheki mtu video call alafu asi respond kwa vyovyote vile, lakini hii mpaka Wizkid ana receive hiyo call ya Jux ni ishara kwamba moshi mweupe umeanza kuonekana. Kwa hiyo kama wewe ni Jux, ni shabiki wa Jux, basi unaweza kumwish all the best, kwa sababu tumeona Jux amefanya collab na msanii wa Nigeria pale, namzungumzia na Phyno, wimbo unaitwa God Design. Hii pia inaweza kukuonesha ni jinsi gani ambavyo Jux amekuwa na ukaribu, lakini pia tumeona hivi karibuni Jux alikutana kwenye ngoma ya pamoja na Queen Mad Challenge ile ambayo ilitumika kwenye upande wa simu. Kwa hiyo hii yote ni ishara ya kwamba Jux na Nigeria pale huenda milango ikazidi kufunguka zaidi na zaidi.